Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa kuna habari ambayo nimeiona ikizagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Mtazamaji wa Bongo Super Media, katika peji ya Mzalendo Daily ambayo iko verified kama ambavyo unaona hapo, kuna habari kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Habari hii inasomeka hivi: mpeni pole mzee wetu, madaktari wameshauri aangaliwe hali yake ya leo na kesho, ikiwa mbaya basi ni kwa Madiba au Nairobi. Chadema hii hamsemi, ila taarifa sisi tumepata. Pray for Mbowe, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa Mzalendo Daily, sijaongezea neno hata moja, kwamba wao Mzalendo wamepata taarifa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe tayari anaumwa na yuko hoi kweli kweli. Kuna chati kutoka Twitter pia nimeziona hapa, ngoja nikusomee mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii hapa chati inasema hivi: nasikia mzee wetu anaumwa kinoma, shida nini? Huyu mwingine akajibu kwamba ndiyo, hata mimi nimesikia hivyo. Da, Mungu ampe nafuu mzee wetu, nasikia alijisikia vibaya ghafla akadondoka. Sema wenyewe hawataki watu wajue, tusubiri mpaka watangaze, ila mzee anaumwa sana. Mwisho wa kunukuu. Kama ambavyo naziona hizi chati hizi zilizovuja, ni kweli pengine Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaumwa. Ndio maana hata chati mbalimbali zimeweza kuvuja kama hivi ambavyo natazama. Lakini pia hata hawa Mzalendo Daily wameamua kuiripoti habari hii, lakini kwa upande wao Chadema bado wako kimya, kwa maana bado hawajatoa taarifa yoyote. Kama kuna ukweli wa hiki ambacho kinazungumzwa na chati hizi kuvuja, basi watu watafahamu. Lakini pia kutokana na jinsi ambavyo watu wanazungumza hapo, ni kwamba Chadema wamefanya iwe siri. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Na wewe umezisikia hizi taarifa za mzee Freeman Mbowe kuumwa? Andika hapo katika sehemu ya comments. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.